Kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Katika juhudi za kuendeleza kizazi cha kundi la vifaru weupe wanaojulikana kama Northern White Rhino, wataalam sasa wanatoa chembechembe za vifaru wawili waliosalia ulimwenguni. Shughuli hii inayofanyika katika hifadhi ya Ol Pejeta katika kaunti ya Laikipia inafuatiliwa ulimwenguni kote, ikizingatiwa kuwa Sudan aliyekuwa kifaru wa kiume wa pekee alifariki mwaka 2018. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja yuko Ol Pejeta na anafuatilia kwa kina matukio haya.
Naam, Wakesho, ni kweli kwamba nipo katika hifadhi ya Ol Pejeta hapa katika kaunti ya Laikipia ambapo tunafuatilia shughuli hii ambayo sawia inafuatiliwa kwa kina sana ulimwenguni kote. Ni shughuli ya kuhakikisha kwamba aina ya vifaru hawa ambao ni vifaru weupe, Northern White Rhino, wanakuwa tu kujaribu kuendeleza kizazi chao. Hawa ni vifaru ambao wamesalia wawili tu katika ulimwengu mzima. Tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba shughuli hiyo kwa kifaru wa kwanza tayari imeshakamilika. Kifaru wa kwanza ambaye anaitwa Nayin tayari imekamilika. Aliweza kuanza shughuli yenyewe tangu mwendo saa 1 asubuhi. Kwa sasa kidogo ndiye ameamka, ana kisunzi kidogo, iwapo Masombo ataweza kupata picha. Lakini wa pili, kifaru wa pili anakuwa akipata shughuli hii tunavyozungumza, lakini kwa sababu tu ya kelele na pia sababu ya ambazo hatuwezi kuziepuka, hatuwezi kufika pale ambapo shughuli yenyewe inaendelea ya kifaru huyu wa pili. Lakini waziri wa utalii Najib Balala yuko hapa pia kufuatilia tu kwa undani na kujua ni vipi ambavyo shughuli hii inaendelea. Na naomba nizungumze na Samuel Mutisya ambaye ndio mkuu wa hifadhi ya Ol Pejeta, atueleze ni kwa nini ni shughuli ambayo inafuatiliwa sana katika ulimwengu mzima na wanatarajia pengine matokeo yake itakuwa ni yepi baada ya wao kuchukua mbegu ama mayai kutoka kwa vifaru hawa. Asante sana Samuel kwa kuzungumza nasi katika KTN News. Tumekupata katikati ya shughuli tayari, mshamaliza kumshughulikia Nayin, mko katika kifaru wa pili na ni shughuli ambayo inafuatiliwa ulimwenguni kote. Pengine umuhimu wa shughuli hii ambayo mnafanya leo hapa Ol Pejeta ni ipi?
Kama vile ulivyosema, hawa faru ni wawili peke yao na ni kike wote wawili. Hivyo basi kwa sababu hakuna ndume wa kuweza kuzalisha kwa njia natural way, basi inabidi ya kwamba sisi wenyewe kama binadamu tuhusike katika kutoa yale mayai kutoka kwa hawa vike wawili na kutumia zile chembechembe za uzazi ambazo zilikuwa zimechukuliwa hapo awali na zimewekwa katika mahifadhi tofauti kutengeneza tuseme kama mtoto katika environment ya laboratory, alafu kisha baadaye kuchukua yule mtoto kwa ama embryo na kumweka katika kifaru hawa wa kawaida ambao ni Southern Whites.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba baada namuona Nayin anatukaribia hapa, nafikiria picha tunayo nzuri, tusonge kitu kidogo Mutisya. Kumaanisha kwamba naarifiwa kwamba baada ya mbegu zenyewe kuchukuliwa, baada ya mayai kuchukuliwa, inahitajika kwa kasi sana iweze kupelekwa bara Ulaya. Pengine ni kwa nini ifanyike hivi na itaishi kwa muda gani nje ya mwili wa kifaru mayai hii?
Haya mayai yanapaswa kusafirishwa kwa muda wa haraka, hasa kama yawezekana yawe katika yafike pale Italy katika muda wa masaa 24 ili ya kwamba yale mayai yawe effective. Na kwa sababu hiyo lazima kila kitu kifanywe katika wakati unaostahili. Tunafanya bidii kuhakikisha ya kwamba mipangilio tuliyokuwa nayo lazima itimike kwa wakati unaofaa.
Na pengine nieleze, maanake mbegu za kiume ambazo zatumika naelezewa pia ni mbegu za Sudan ambaye aliweza kufariki mwaka 2018. Nieleze basi uwezekano ama kwa kimombo wasema zile chances za shughuli hii kufanikiwa katika chini ya asilimia 0 hadi 100, pengine mnatarajia ipi?
Teknolojia hii katika kifaru ni teknolojia ambayo haijaifanyika hapo awali ama siku nyingine yoyote. Kwa hivyo kuna ustadi mwingi ambao unahitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba tukichukua yule mtoto ambaye ametengenezwa katika laboratory environment ataweza kweli kustahimili na kukaa mpaka full pregnancy iishe katika Southern White. So kuna challenges nyingi, lakini watafiti ambao tuko nao hapa kutoka nchi za ng'ambo, KWS na sisi wenyewe hapa Ol Pejeta, tuko na motisha ya kwamba tukifuatilia mipangilio iliyoko tutaweza kufaulu, lakini kusema kweli haijawahi fanyika kokote, kwa hivyo hatuwezi thibitisha. So kuna a lot of studies ama kuna utafiti tofauti na mwingi ambao unafanyika kuhakikisha kwamba tuna succeed.
Tueleze tu historia ya vifaru hawa ambao leo hii wanakuwa wakifanya shughuli hii. Najua ni wawili tu waliosalia ulimwenguni kote, ila katika eneo hili naona kuna vifaru wawili. Mweleze mtazamaji wetu aelewe tu hali ya jinsi hawa walivyo, umri wao na mbona wako wawili hapa
Hawa faru ambao ni wa Northern White Rhinos wako wawili, kike wawili, lakini ulimwenguni kote na wako hapa Ol Pejeta, lakini wanakaa pamoja na Southern White ambaye ni yule wale faru wa kutoka unasema kusini ama kaskazini, ambao kusini.
ulimwenguni kote.
Na hawa hasa walitumika kwa sababu hawa faru walikuwa wamekaa sana katika zoo huko Ulaya. Ilibidi ya kwamba tutumie wale ambao tuko nao humu nchini kujaribu kuwa naturalize ama kuwafanya wawe na tabia za kiasili za faru. Na sasa ndio maana unaona wako watatu. Hasa wanapaswa kuwa wawili, lakini huyu mmoja ambaye ni wild ametumika sana kuweza kuwapatia hao wengine mafunzo na tunaweza sema taaluma za kuishi katika hali ya msitu kama faru wengine.
Pengine swali la mwisho Samuel, kabla nikuachilie urejelee shughuli. Tunafahamu kwamba mkichukua mbegu hizi elekea katika taifa la Italy, tueleze ni kwa nini ifanyikie Italy ilhali pengine kuna hizo tofauti za hali ya hewa, kuna baridi kule, hapa kuna joto. Pengine kuna mapendekezo ambayo yanasemekana kwamba lazima ifanyikie katika eneo kama hili na wala si katika taifa la Kenya.
Kwanza kabisa ni vizuri kusisitiza ya kwamba kuna kujaribu kuokoa hawa faru ni jambo ambalo linahusisha mataifa tofauti. So Italy na wale wanasayansi wa kutoka ile nchi wanahusika. Na ya pili ni ya kwamba hao wamekuwa wakifanya mambo kama haya kwa muda, na wakati unaongea kuhusu faru wawili tu, ungependa at least kuhakikisha ya kwamba una high chances of success, na ndio maana tunahusika pia na wale wataalamu. Lakini ni vizuri pia kuwafahamisha ya kwamba faru wa kwanza ambaye atazaliwa hatazaliwa pale Italy. Itabidi baada ya ile kuunganisha mayai na chembechembe za uzazi za ndume ambazo ziko, huyo mtoto kwa mfano atawekwa katika will be frozen, alafu pia atasafirishwa mpaka humu nchini Kenya na kuwekwa katika Southern White. Na sasa ule Southern White ndio atakuwa kama mama ya huyo mtoto na itafanyika humu humu Kenya. So hatazaliwa Italy, atazaliwa Kenya.
Umri ya vifaru hawa?
Vifaru hawa mmoja ni miaka 31 na ndio hasa mnamuona nyuma yangu kama mko na hiyo uwezo. Na huyo mwingine si mzee sana, ni miaka 19, na kwa hivyo yeye bado ana umri mrefu wa kuishi, na tunahofia kwamba muda kwa muda ataweza kutupea mayai ambayo yatakuwa uhai in recovery of this species.
Na kuna uwezekano kwamba kifaru akifika umri fulani hataweza kupata watoto zaidi kama inavyo pengine kufanyika katika maisha ya binadamu.
Ya, kwa kawaida faru akifikisha miaka 35 hasa uwezo wake wa kuzaa huwa unadidimia. Hiyo ni kumaanisha kwamba inapaswa tufanye vyovyote vile kuhakikisha kwamba tunapata tuna succeed in what we are doing kabla muda hujayoyoma. So lakini iko nafasi kwa sababu iko miaka chache, na hii procedure ambayo tumefanya leo itafanyika mara kwa mara kuhakikisha kwamba mwishowe tuna vifaru kadhaa ambao tunaweza sema ni wa Northern Whites na ambao wanaweza kukuwa introduced mahali ambako walikuwa wanaishi awali.
Asante. Asante sana. Na Samuel Mutisia ni mkuu wa hifadhi hapa katika hifadhi ya Ol Pejeta. Kumbuka kwamba alivyotueleza ni kwamba ni shughuli ambayo lazima ifanywe kwa umakini sana, ikizingatiwa kwamba iwapo kifaru huyu ambaye ni Nayin ana miaka 31 na huenda akapoteza uwezo wa kuendeleza uzazi atakapofikisha miaka 35, ni chini ya miaka 4 lazima kwamba kizazi hiki kiweze kuendelezwa. Faru wa pili ana miaka 19 anavyosema Mutisia. Kwa hivyo kuna muda tu kidogo, lakini kumbuka kwamba hii inafanyika baada ya chembechembe ama mbegu za kiume kuchukuliwa kutoka kwa Sudan ambaye alipoteza maisha mwaka 2018, na ni shughuli ambayo itakuwa ikikamilika katika taifa la Italy ili tu kuweza kuhakikisha kwamba kizazi hiki kinaendelezwa. Anasema kwamba baada ya Wale watoto wa kwanza ama ule mtoto wa kwanza atakuwa akiletwa hapa katika taifa la Kenya na atakuwa akilelewa na faru huyu wa pili ambaye ni tofauti kidogo, ni Southern White, ili aweze tu kumlea hapa na kumleta katika maisha ya hapa katika taifa la Kenya. Kwa hiyo ndio shughuli ambayo tunafuatilia, pengine baadaye katika taarifa zetu tutakuwa tukizungumza na waziri wa utalii Najib Balala ambaye yuko hapa, na pia katika taarifa za baadaye mtazamaji atakuwa akipata tu kwa kina jinsi shughuli yenyewe ilivyofanyika. Kumbuka kwamba ni shughuli kubwa zaidi ambayo macho yote